Kama kitu ni cheusi unakisema, cheupe unakisema, au fichi mambo.
Kabisa.
Tukirejea kwenye ngoma yako ya Moyo, kuna vitu umevizungumza vile, kuna mtu umemtaja, nadhani kama ukimuona moyo wako unakuita kuita na vitu kama hivyo. Hapa namzungumzia Zaylisa, bado unampenda?
Wacheni udada jamani.
Sasa wewe umeimba. Yaani bado una feeling naye?
Mimi sitaki kuongelea sana, ila kumpenda nampenda bado, lakini sitaki iwe kama ndo kama matangazo, sababu ndani nimeshazungumza kwenye interview imetosha.
Pengine kwa sababu kwenye ndoa bwana kuna heri na kuna shari. Kwa imani ya Zaylisa, hata kwenye kuachana achana kwa imani. Wewe umeachana, milango iko wazi kurudia na mahusiano na nini, kwa sababu bado unampenda naamini huenda akiachana naye kimfano tuombe ile ikitokea.
Ah, yule mke wa mtu yule mke wa mtu. Akitokea sawa, milango iko wazi kwangu mimi, lakini ila kwake ndo sijajua bado.
Okay.
Hiyo nimeongelea mimi kama mimi.
Ah, okay.
Ilikuwa tofauti sana, mapokeo pia yalikuwa makubwa sana. Kuna watu waliwachana, I don't know kama kuna wengine walipenda vile ambavyo waliwachana. Moja ya tuzo ambayo nadhani wengi walizungumzia ni tuzo ya Babu Tale kuwa ni mtu mwenye fitina na vitu kama hivyo. Ilishatokea akakufanyia fitina labda?
Ah, Babu Tale, mheshimiwa, naomba nikupe heshima yako mheshimiwa, usinitafutie sababu kaja kunikata jina kwenye kampeni. Boss Tale fitina yake sio kwamba eti alilaba fitina yake labda anakubania usiimbe au anakuzimia mic, hapana. Ila Tale ana fitina ambayo akitaka jambo lake liende, si unaelewa? Yaani swala si ile mvua imenyesha kwenda nyuma kurudi mvua imekata, ah, yule mzee kiboko. Kwa hiyo sio fitna mbaya, yani kwamba si labda anamfanyia mtu baya, hapana, lakini ni mtu ambaye yani fitna yake anataka jambo lake liende kama lilivyopangwa, yani kimpango wote. Ni mtu ana hiyo spirit ya kuamini sana kwenye jambo lake. Ndio hicho ambacho mimi namkubali yule mzee. Shout out kwako Boss Tale, una baya.
Sasa hapo hapo kwenye tuzo ulimpa pia tuzo Alikiba, tuzo ya ujeuri.
Huyu anataka kunipiga huyo.
Ilishatokea akakufanyia ujeuri kwa sababu tunajua wasanii.
Huyu anataka kunipiga.
No, wewe ni mtu ambaye uko real sana.
Ali anataka kunipiga.
Hadi hawezi kupiga.
Na hapa naenda kwenye media yake. Nisikilize. Usije nikajikuta sijafika kule. Akashaiona interview. Maana nyinyi bwana mko fasta kwenye kuna nyinyi kupandisha. Ali bwana mimi sitaki kumzungumzia. Ali anataka kunipiga, inaongea kabisa na Watanzania wajue. Kisa nimesema tuzo ujeuri nampa. Kwa hiyo mimi Ali sitomuimba kwenye wimbo wote. Sawa, sitomuimba kwa sababu Ali analeta utevi kwenye sanaa. Mbona wenzio wamekausha? Mbona wenzio hawajaniambia mikwala? Sababu kuna picha nilipost ile kama mliona kama nanyosha kidole pale, Ali alishabadilika pale.
Anataka kutwanga.
Nilikuwa nataka nipigwe na ningepigwa, najua wale watu vijana wake wale wanavyomuogopa, asingenitetea yote. Kwa Mungu tukaleta neema zake, neno langu la samani akalielewa, ndo aka cool down.
Okay.
Ila nilikuwa naumia vibaya mno.
Sawa, pengine kuna kitu nataka nikazie tu 2025 hii unamaliza tofauti na kila mtu yoyote yule ambaye ulishakoseana naye.
Kwa nini wewe mbona unataka kupoza mji? Usifanye hivyo bwana. Acha mambo.
Hata ile ya nyimbo yetu ya mzungu vitu inaendelea.
Ah, mimi nakwambiaje, usipozeshe mambo. Acha, ndio mambo nayopendaje.
Okay. Maana kuna mtu aliyojua jana akasema huwa asikilizi nyimbo zako, anakusikia sikia tu.
Nani?
Kwenye nyimbo yako ya mzungu ulikuwa umempresent pale.
Nani unasikia anasikia sikia tu.
Zungu anasema sikilize nyimbo zako kabisa.
Mzungu Haji Manara asikilize nyimbo zako kabisa. Anakusikia sikia tu.
Mimi hata anaposikia sikia pia nashukuru. Unajua yule ni star. Kwa hiyo yule ni star kubwa. Msemaji yule sijui alikuwa si, lakini Haji Manara ni star mkubwa.
Okay.
Kwa mtu kama Haji Manara, hata kama asikilize nyimbo zangu, hata akiwa anasikia sikia tu, kwangu mimi ni neema. Mimi mjomba nashukuru kwa kusikia sikia hivyo hivyo, lakini nashukuru.
Huna shida naye.
Usisikilize sana, unaweza ukashindwa kusikiliza hivyo hivyo, sikia sikia kwa mbali mbali. Safi.
Ile ujumbe utakuwa unafikaga.
Mimi nataka tu anasikia sikia. Ya kusikia sikia ndio inakuwa noma.
Tunaona moyo utulii, moyo wako. Umeanza tu 2025 lakini moyo una shida kweli kweli.
Ah, kaka kweli moyo una shida. Tukafanikiwa kuutoa na kuzungumza nao ana kwa ana. Tunashukuru Mungu umetuelewa, japo ukagoma kurudi kifuani. Yeah.
Shida ya moyo waga ni mapenzi moyo wako.
Yeah, of course moyo sio mapenzi, moyo vitu vingi. Yeah, moyo vitu vingi vinakuwepo.
Ila moyo wa Dulla Makabila kwa tulivyokufahamu sisi inaonekana mapenzi ndo shida inaanziaga hapo.
Maswali yako unaanza kunibana mapema sana, nitawakimbia mtaamini.
Anyways, tuanzie hapa. Moyo ni bonge moja la ngoma, video ina utofauti mkubwa sana. By the way tumesha kuzoea huko
Shukrani sana, nimefurahi. Inayokuja ndo hatari sasa.
Okay.
Mama yangu mimi inayokuja hiyo ndio kiboko kabisa hiyo.
Okay. Idea ilikuwaje? Kwa nini Moyo?
Si kwa sababu tu mimi napendaga kutoka nje ya box, unajua kabisa. Mimi siwazi kama wasanii wengine. Yani siwazi kama wao kabisa. Hiki kichwa hiki hakijawahi kuvuta bangi, hakijawahi kunywa pombe, kuvuta sigara, kutafuna mirungi wala shisha wala chochote. Yani mimi kichwa changu kimenyooka kabisa. Unaelewa? Kwa hiyo nikisema bwana mimi nataka niimbe kitu fulani nikichimbe na nafanikisha. Kwa hiyo Moyo ni ngoma ambayo niliwaza tu nikasema wai sibadiliki.
Okay.
Nifanye kitu fulani. Kweli nikafanikiwa.
Okay.
Yeah.
So ila by the way ulishai kuwaza siku moja Dulla Makabila aje na album? Yaani iko kitu waga nakiwazaga sana Niki. Sijui kwa nini sijaona akitoa.
Wasanii wa Singeli watapata wakati mgumu sana. Kuna watu wataacha muziki. We! Wewe ushapiga pesa, mimi unatoka ukumbini umesikia nyimbo zangu 10 utakuwa na gani?
Lazima watu wachanganyikiwe. Sasa kwa nini usitoe album?
Hata kwa nini watu wachanganyikiwe? Usifike huko mzee wangu. Mimi kwa sababu nasikiza mimi kama natoa ngoma moja tu.
Ila ushawaza kutoa album.
Sawa, ndani ya masaa kadhaa na ikaa trending namba 1 na napata viewers milioni 1 na kuendelea. Alafu namba 2 hakuna mafala. Yaani namba 2 kuna majanti kweli, yani ma A-list kabisa. Kwa hiyo mimi jambo kwangu hilo ni jambo kubwa. Na hata wenyewe wana appreciate hilo. Japo wengine hawaongei, lakini wakikaa wanajua kabisa nikitoa kitu Dulla Makabila na akitoa wimbo ni tatizo.
Okay. Kwamba hiki kichwa kingine. Okay.
Yeah, kwa hiyo ni hivyo.
Umekuwa kama na style yako kutoa ngoma fulani hivi Dulla, kwamba kuna miezi mwisho wa mwaka humu lazima uachie bakora, katikati lazima uachie bakora.
Ustazi sasa. Huyo ustazi sasa.
Mganga wako.
Huyo ustazi. Kwa hiyo unamuita mganga, huyo ustazi.
Yaani ustazi wako anakuambia mwisho wa mwaka ndo nyota.
Usimwite mganga, limekaa kama vile kama si kama umemdharau yani. Au mwite tu mtaalamu, mpe heshima yake.
Mtaalamu wako.
Mtaalamu.
Ndo kifika mwisho wa mwaka karibia kuendi mwaka toa nyimbo.
Sio tu mwisho wa mwaka, hata muda wa kutoa wimbo ndio anasema. Maana dakika yani labda saa fulani dakika fulani achia.
Okay. Na ukivuka hapo waga ngoma iendi.
Siwezi kuacha kufuatisha maelekezo, ndio maana mpaka leo unaona nipo.
Okay.
Dulla nilimsikia msanii wa Kenya yule Bien alikuwa Tanzania hapa na kuna baadhi ya ngoma za Singeli alizikubali, lakini pia akasema mziki wa Singeli ndio mziki pekee ambao utafanya Tanzania ipate tuzo za Grammy. Unaiona pia hiyo kwa muziki wa Singeli unaweza kuleta tuzo za Grammy Tanzania?
BM nafikiri anajielewa kuliko hata wasanii wetu wa Tanzania. Labda niseme hivyo.
Ah, Dulla, usiseme hivyo bwana.
No, si watukani, lakini BN anajitambua kuliko hata wasanii wetu wa Tanzania.
Tanzania.
Imagine mtu anatokea Kenya anaona thamani ya muziki wetu. Lakini wako mabrother hapa hapa, unaweza kuwacheki bro, nataka collab. Anahisi kama anakusaidia au nisaidii bro. Mimi mwenyewe Dulla Makabila. Nina tuzo 4 za uimbaji bora. Unanisaidia nini?
Yeah.
Sawa, huu muziki ndo kacha yetu sisi Bongo.
Tunasaidiana.
Sawa, yani Tanzania sisi identity yetu ni Singeli. Sana sana wasoma naye kila nchi ilete muziki wake. Tanzania tunapeleka muziki gani? Tutapeleka mapiano.
Singeli tunabeba.
Eti wanamani. Tutapeleka mapiano? Haiwezi kuwa hivyo mzee, haiwezi kuwa hivyo. Kwa
Okay.
Dulla, lakini pia.
make sure tunaimba Singeli babu, Singeli ndo muziki wetu tunaotambulisha sisi.
Okay.
Kwa maana hiyo Singeli italeta tuzo ya Grammy Tanzania.
Sio italeta babu.
Okay.
Singeli inawezekana kuleta. Ila tu kuna watu wawekezaji, kuna wasanii wana nguvu ya kusapoti, wanajifanya kama vile hawaoni kwa sababu tu sio biashara yao. Lakini wakae tu wajue Singeli ndo muziki ambao unaenda kuiheshimisha nchi popote duniani.
Au pengine utakuwa labda na wanaona kama wivu ikitokea Singeli ime take over, so kila msanii anaweza kuimba Singeli.
Kwa sababu ukweli tu usemwe. Sasa hivi ukizungumzia nyimbo za Singeli nyingi ndo zimefanya vizuri hata kwa mwaka uliopita. Mimi nakwambia. Yaani hiyo ukubali ukatae mwanangu. Alafu wana tabia ukiwafuata, bwana nataka tufanye moja mbili tatu, wanakukataa. Ikitoka Singeli kali, wanaidandia Bongo Flava wote wanataka remix. Sasa ndo nini?
Okay.
Wanakera sana.
Design kama unapiga vijembe, kuna ngoma ya Singeli hapa katikati ilifanya vizuri ya J Komba, tutaki kuficha, tukaona wasanii fulani wa muziki wa Bongo Flava wameinukia muziki.
Of course ngoma ni kali, ngoma ni kubwa.
Yeah.
Hata mimi mwenyewe ile nyimbo naisikiliza sana kwenye gari yangu.
Acha bwana.
Wallahi, mbona mimi na support sana. Yaani mimi mtu akifanya vizuri napenda kwa sababu yule yupo kwenye dunia yangu. Sawa, utaimba Dulla, utaimba Dulla, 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 hapana. Anapotokea mtu mwingine nguvu inaongezeka. Kwa hiyo mimi ninachomwambia tu, sawa, asilete habari za kina TMC. Sio, unanielewa? Asilete habari za kina TMC. Nyimbo mbili baada ya hapo hatumsikii, au mambo mimi siyataki.
Okay.
Kama unaamua tunakaa kule tunaipeleka Singeli pale tufanye hiyo.
Tunakaza.
Neno moja kwa wasanii ambao ukiwafuata ukiwa hauna hiyo hit wanakuzibia milango.
Haifike time tu waelewe kwamba wanatakiwa kutia nguvu kwenye cha kwao. Yaani hiki ndio cha kwao, wametaka hawajataka. Leo hapata atoke mtu yoyote kutoka nje. Sawa. Tu perform hapa mimi na msanii yoyote.
Sound na feeling atakayoipata kwenye wimbo wangu ni tofauti na watu wengine wote. Singeli na vitu vingine kabisa, yani ni mziki wa tofauti. Ndio maana mpaka leo Singeli na nguvu, ufanyi event yoyote bila Singeli.
Dulla, lakini pia baada ya kutoa video yako ya Moyo tuliona ulilalamika kwamba ilishushwa. Kina nani ambao walishusha video?
Siwezi kumtaja huyo mtu, ila ni meneja wa msanii wa Singeli. Kama tueleweke hivyo.
Nani?
Siwezi kumtaja. Ila ni meneja wa msanii wa Singeli.
Ni hawa ambao tunawafahamu.
Ndio aliripoti hiyo nyimbo. Na kweli nyimbo ikashushwa.
Ni hawa ambao tunawafahamu wenye majina. Ili tubaki na title ya mmoja.
Nasemaje? Hao wasanii ni mameneja hao.
Au wao maarufu.
Wengine maarufu, wengine soma.
Maana kuna wengine ushakuwataja ambao fanya nao kazi ile ushakuwataja.
Ndio maana mimi nasemaje baba yangu? Mimi nalichukulia kama changamoto. Mimi na tabia ya ku accept situation. Ikitokea jambo, kwanza nalipokea, afu nalifanyia kazi.
Okay.
Kuna mwaka nilienda kujiandikisha kugombea tuzo. Mimi zile tuzo nilivyojiandikisha nikatolewa kabisa. Nikawa hata sipo kwenye kugombea tuzo. Zile tuzo mimi nikakosa hata tuzo hiyo. Kwa kile kitu kilichotokea pale ndio kilisababisha ikapatikana nyimbo ya Pita Huku. Na nikachukua zile tuzo zote mbili. Kwa mimi hapa hata ukinirushia mawe mimi natumia kujengea nyumba. Huo ndio utaratibu wangu. Yaani mimi eti uweze wewe ukanipiga vita afu na mimi nikapanic, hapana. Mimi ukinipiga vita mimi ndo nafanya kazi vizuri sana, yani zaidi mara mbili.
Mashallah.
Kwa mimi nakutana nazo sana hizo mbona.
Okay.
Mimi ndo msanii wa Singeli nafanya fitna kuliko mtu yote. Mimi nafanya fitna zile kubwa kubwa kabisa yani.
Yaani kwamba utoboi.
Yaani kwamba hiyo utoboe na mimi natoboa.
Bila ustazi unatoboa na ustazi unatoboa.
Babu natoboa vizuri sababu kisha ustazi kakutana na talent. Blaza.
Hatumii nguvu ustazi.
Ah, ustazi yani ni mimi.
Kuna mtu anaweza kaniuliza ustazi wako ni official, yani mna contract maybe kama vile unaonaga mabodyguard official, wewe una ustazi official.
Yeah, alikuwa mkoa, nimemleta hapa. Sio official lakini kwa vitu ninavyomfanyia yeye mwenyewe anajua kabisa mimi mtu wangu ni Dulla. Nimemtoa mkoani, nimemdondosha hapa. Hapo Kinondoni hapo. Nimemchukulia upande mzima, nimemtia iPhone yake. Muona bwana, yuko pale. Ana kompyuta yake. Sometimes niko mkoani, nataka labda nikoge. Sawa bwana. Jini linatuma kwa document, ushakuona? Una print karatasi, maji unaoga. Mimi nakwambia si mwanangu bwana, mimi nakupa kodi hiyo. Jini linatuma kwa document. Fresh na unaoga, unaamsha.
Na kijiji kinawaka.
Babu, ni noma.
Okay.
Kwa ni mwana fulani ambaye mimi ndo kila kitu. Hata msanii wa Singeli akienda mimi najua habari.
Ni.
Tena najua habari na watu wa nje wale. Bwana fulani kaja hapa. Kaja kukutengeneza, anambia he, kwa hiyo mnafanyaje bwana, tunakusikiza wewe. Sasa ogopa. Ogopa mtu mpaka majina ananisikiza mimi. Mimi ndo msanii ambaye nikipataga hela ndo nakumbukaga mtaalamu.
Okay.
Wengine sio wakiharibikiwa. Mimi nikipata hela ndo nawaita, he, tunafanyaje jamani? Nimepata hela bwana, tunataka pete ya dhahabu. Gharama 600,000 hiyo hapo. Huyo ndo mimi sasa.
Unampa kitu. Na mtaalamu wako ni kijana au mtu mzima?
Mwana kama wewe akina Macheni huwezi kumjua. Anakuja naye kwenye show mbona? Ah. Bisho kweli kweli ninavyokuambia.
Kwa hiyo akija anafanya kazi yake.
Akiona kitambaa chekundu. Yaani amua ya cheni nini tuingie. Unajua uchawa tu wa Dulla.
Kumbe ndo mwenye shughuli.
Lakini huyo ndo kila kitu babu. Huyo anaweza kuzima mic hivi kwa kuangalia.
Okay.
Anaminya si kitu gani? Mic inakata.
Okay.
Utakuta mziki umenyooka kabisa, sound mpya. Ila mic inakata.